Naitwa Fatuma Adamu Mgomba, ni mhadhiri katika Chuo cha Uongozi wa Mahakama Lushoto. Tuko hapa Dodoma katika wiki ya sheria tukiwa na lengo la kutoa elimu kwa watu mbalimbali kuhusiana na kazi na majukumu ya Chuo cha Uongozi wa Mahakama. Lakini kwa upande mwingine tunachukua fursa hii kujitathmini kwa sababu wadau wengi watatufikia tukiwa hapa na kuweza kutueleza mapungufu na changamoto. Hivyo basi tunaichukulia wiki hii kwa umuhimu mkubwa sana. Chuo cha Uongozi wa Mahakama ni chuo ambacho kinatoa mafunzo ya muda mrefu na muda mfupi. Mafunzo ya muda mrefu ni mafunzo kwa ngazi ya sheria kwa cheti na diploma ya sheria. Lakini mafunzo ya muda mfupi ni kwamba chuo kimekuwa kwa muda mrefu kikitoa kozi mbalimbali za muda mfupi kwa wadau wa mahakama, zimekuwa zikitoa mafunzo kwa majaji wapya wanaochaguliwa katika ngazi ya majaji wa rufaa, majaji wa mahakama kuu. Pia kinatoa mafunzo kwa mahakimu wanaoajiliwa, mafunzo endelevu kwa wadau wote wa mahakama, ikiwa ni kama vile mawakili wa kujitegemea, ustawi wa jamii. Pamoja na kutoa mafunzo, Chuo cha Uongozi wa Mahakama kinafanya utafiti katika mambo mbalimbali. Chuo kimeweza kufanya utafiti kwenye masuala ya uendeshwaji wa mashauri ya watoto. Kwenye swala hilo, chuo baada ya kufanya utafiti kilibaini kwamba kuna haja ya kutoa elimu kwa wadau wa mashauri ya watoto, na kiliweza kufanya mafunzo kwa Tanzania nzima kutoa elimu kwa jinsi ya namna bora ya uendeshwaji wa mashauri ya watoto. Lakini pia chuo kina jukumu la kutoa ushauri. Kwenye swala la kutoa ushauri, chuo kimeweza kutoa ushauri kwa jinsi gani mashauri au migogoro ya ardhi inaweza ikatatuliwa kwa njia mbadala. Imetoa ushauri huo na kuwezeshwa na FAO kuweza kuendesha mafunzo. Chuo kiliendesha mafunzo kwa mkoa wa Morogoro kwa wadau wanaohusiana na migogoro ya ardhi ya jinsi ya kuitatua migogoro hiyo kwa njia mbadala bila kufika mahakamani. Katika kufanya hivyo, chuo kimeweza kuendana na kauli mbiu ya siku ya sheria ya mwaka huu, kwa sababu imelenga kutatua migogoro nje ya mahakama, na hiyo hupelekea au ina faida kwamba tuna save pesa, muda na kuondoa mlundikano wa mashauri mahakamani. Vigezo vya kujiunga kwa kozi ya astashahada ya sheria ni kwamba muombaji wa kozi tajwa anatakiwa awe na ufaulu wa alama D kwa masomo manne ikiwemo somo la Kiingereza kwa ngazi ya kidato cha 4. Na vigezo vya kujiunga kwa kozi ya astashahada ya sheria ni kwamba muombaji anatakiwa awe aidha amehitimu mafunzo ya cheti cha sheria katika chuo chochote ambacho kinatambulika kihalali nchini Tanzania, au awe amemaliza masomo ya form 6 au kidato cha 6 na kupata ufaulu wa alama E na S kwa masomo manne.
Chuo kina uwezo wa kuingiza wanafunzi wangapi kwa mkupuo?
Kulingana na miundombinu iliyokuwepo, chuo kinaweza kuchukua wanafunzi wapatao 1000 kwa mwaka, kwa maana ya kwamba kina uwezo ya kuchukua wanafunzi 400 kwa ngazi ya cheti cha sheria, 300 kwa astashahada ya sheria mwaka wa kwanza na 300 kwa astashahada ya sheria mwaka wa pili.
Chuo chenu kina matawi yoyote hapa nchini?
Chuo cha Uongozi wa Mahakama hakina matawi, kiko kimoja na kinapatikana Lushoto, mkoa wa Tanga.